Mara inakuwaje ndio?
Nakuwa fresh, naitwa Saidi mzee wa Simba. Kikubwa tumeshaona KMC wameshalala. Kikubwa sisi tunachohitaji ni kwenda Kigoma tu, ni safari ya Kigoma, kwa sababu kuna kunguru kanyea shati jeupe. Sasa wewe kama kunguru ameweza kunyea shati jeupe, tunajua Kigoma tunaenda kulifuta, kwa sababu alichokikosea kakosea barabara. Alafu cha pili nawaambia huyo mzee wao anayotamba, sisi tuna wazee zaidi ya wao. Kuna hawajaongea, tuna mzee Dalali. Unamjua mzee Dalali? Mzee Dalali hajatoa sauti yote, katulia kimya, lakini akitoa neno. Acha huyo, tuna Kilomoni, wazee wametulia, hawajatoa neno. Lakini wao wanakuja na wazee wao. Kwanza mzee mwenyewe ukiangalia, nimeangalia kwenye mitandao mimi nimeshangaa. Wazee wenzao wako wapi wamfundishe nidhamu, wanatoa mitusi mizito mizito. Kwa nini wasiwafundishe? Anatukana hivi. Hebu uliza, wazee wa Simba wametutuma sisi kijana tupambane na Simba yetu. Tukishindwa tu tunaambia mzee, tunamwambia mzee, tia mguu wako ndani.
Ebane. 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 Mimi nasema vipi?
Kauli moja
Mimi nasema vipi? Yule mzee ni ngariba ambaye anateli watoto ambao jando. Na unajua huu mwezi wa 6. Nyinyi mnaelewa mwezi wa 6 wa 7 kuna baridi kali sana. Yule ni ngariba. Tunakwambiaje? Tukukuta Kigoma. Washaifanya bingwa. Sisi ndo wenyewe. Sisi kwenye FA ndo wenyewe.
Sasa wao wametangulia Kigoma na wanawaambia Kigoma ni mwisho wa reli na ndiko mnakwenda kuishia kabisa.
hivi. Wewe nikuulize swali moja.
Niulize.
Wewe unatangulia, hamna mtu aliyotangulia. Sisi ndo tunaondoka hapa tarehe 12. Mechi ni tarehe 25. Sisi jiulize, ndo tunaondoka tarehe 12. Hebu niambie ni nani aliyotangulia? Hayo ni maneno, ila sisi ni vitendo. Kwa sababu sisi vijana tumekabidhiwa timu ya Simba tuiongoze. Tukishindwa sisi wazee tutaita.
Bana, mchezo tarehe 25, kinachowakimbiza tarehe 22 mapema ni
Hivi nikuulize, kinachotukimbiza tarehe 22 si ni vita hivi? Soka ni vita.
25.
Soka la vita ni vita. Soka ni vita. Kwa hiyo tunaingia vitani. Kama wao wanashaka labda tunakimbilia kule, kwa ni maandalizi. Kwani unapofika si lazima uzoane na wenyeji wako, ukae nao upige nao story. Sisi hatuna maneno mengi kusema sijui tumebeba parachuti, sijui tumebeba minazi. Sisi tunawahi vijana kujipanga, tumeshindwa sisi. Tuna wazee wetu wametulia. Hivi wewe umemsikia mzee wote kaongea?
hapa.
Hebu tuwaulize wao wazee wananyanyua midomo. Sisi tukiwaambia wazee tuwaongee, kuna mtu atakaa? Sisi ndo maana tumebeba urithi wa wazee, na wazee wametuambia vijana pambaneni, mkishindwa sisi tutatia vichwa vyetu. Haya,
Sisi tunawaambia hivi, wao washangilia kuifunga Simba, sisi tunashangilia kushikua makombe.
Hilo ndio lilotuleta.
Sio, umeelewa? Hivi Afrika inajiuliza Simba imetoka tokaje? Yaani wale wa Kaizer Chiefs wametutotoaje? Kwa hiyo wao wacha washangilie kuifunga Simba, sisi tunashangilia kuchukua makombe. Na hata hivyo bado tunajipanga tayari kwa klabu bingwa barani Afrika mwakani. Hatutaishia robo finali, tunaishia nusu finali mpaka finali. Tunawapa salamu. Wao waendelee kushangilia hivyo hivyo, goli moja la kindodochera, la kiuchawi uchawi, lakini mpira waangalie kimataifa, sio mpira wa hapa. Kwanza marefari hawako fair. Wametunyima penalti mbili za zaidi. Ule ni mpira, tukutane mwisho wa reli. Mwanamume atajulikana, kombe liko uwanjani.
Lakini wamewachelewesha kuchukua ubingwa, ina maana mkishinda mechi ile mlikuwa mnaenda kutangaza ubingwa.
Ni kweli, ni kweli kabisa, lakini leo tumepiga kosioni tu.
Mwambie mtoto mdogo halali na hela.
Mtoto mdogo yake nepi sio na hela, wacha ashangilie kumfunga Simba goli moja, lakini sisi tunampiga Kosi, tumempiga KMC, biashara tumemaliza. Tumeshamaliza biashara. Kosi akishakuja anakufa goli moja, goli mbili, tunachukua ubingwa. Tunatangaza ubingwa Jumapili tarehe 11. Biashara ishaisha. Biashara ishaisha. Yaani hata sare.
Na tarehe 25 kombe tunachukua.
Yaani ubingwa, yaani ligi inaisha tarehe 11.
Kabisa wajue tarehe 25 kombe tuliache.
Ligi
Ligi inaisha tarehe 11. Hizo zingine ni friend match.
hizo nyingine bana, mna mchezo wa fainali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Friend match.
Wanasema kama nyinyi mnakwenda kuchukua ligi, wao wanakwenda kupambania kuchukua FA.
Mimi nasema hivi, kama utakwenda Kigoma, mimi Mwenyezi Mungu akinijalia Kigoma nafika. Tutafute sisi kempu yetu kama unavyojua. Mwawi, Side, Bigi, Kwasaboi, mzee wa mapambano. Tutafute, tutakuja kukuambia. Sisi huwa hatufeli kama kitu kiko pale au hatufeli. Hapa sio ameruka ukuta. Sio amevunja geti. Kule hamna kuvunja geti mzee baba, kule mkoani. Kule hamna kuvunja geti. Yaani wote tupite sehemu hii moja afu tumuone mwanamume nani.
Bana, neno lako lolote kwa mashabiki wengine wa Simba?
Mimi nawaomba mashabiki wa Simba watulie, wasiulaumu uongozi wala wachezaji.
Tuingie kwenye fainali, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama Kigoma, tuingie tarehe 25 kwenye game, lakini tuna asilimia 100% ya kuchukua kombe Kigoma.
Hapo.
Mashabiki wa Simba pia wasisikilize porojo za Mzee Mpili. Mzee Mpili yule ni kama pilipili hoho tu, haiwashi hata kidogo yani.
Lakini maneno yake aliyozungumza yameenda kutokea kwenye mechi ya iliyopita, mechi ya tarehe 3.
Yale ni maneno tu ambayo ameongea na kitu ambacho kimetokea, lakini Kigoma si amesema anapiga mbili. Sasa uone kama itatokea tena mbili.
Na ameshatangulia kwa mujibu wake.
Haitutishi sisi, haitutishi.
Mujibu wake yeye ametangulia.
Kutangulia kwake sisi haitutishi. Na yule ni maneno tutaongea kwa ondoa. Tunachoomba mashabiki wa Simba wasitoke kisaikolojia kwa kauli zake anazoziongea. Isipokuwa tarehe 25 sisi kombe liko uwanjani tunalichukua bila shida. Yaani waelewe hilo yani.
Bana, tukirudi kwenye mchezo wa leo dhidi ya KMC, mnahisi KMC mliwazidi wapi mpaka nyinyi mkafanikiwa kupata goli mbili?
Ndio. KMC tumewazidi kila idara yani. Sehemu zote yani tuliwazidi. Kila yani sehemu zote tuliwazidi yani.
Bana, kuna mchezaji wa Simba ambaye ni Meddie Kagere amekuwa hapati nafasi, lakini mastrika wengine wamekuwa wakipata nafasi wakiitumia nafasi. Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnahisi bado Meddie Kagere ana nafasi kwenye kikosi chenu?
Kagere bado ana nafasi kubwa sana. Kwa sababu kocha anaangalia nani aloamka vizuri leo ndo anampanga, lakini sio kama Kagere hayuko vizuri. Kagere ni mchezaji mzuri na tunamkubali, na ndio maana yeye yuko katika ambao wanaongoza magoli, yeye naye yupo juu. Kwa hiyo bado ni mchezaji wetu, ni mzuri na tunampenda yani.
Bana, ukipata nafasi ya kuzungumza na Chris Kopa Musinda Mugaru kwenye mechi ya leo unaweza ukamzungumzia?
Ase lile kwanza mimi mwenyewe na AKA yake yani. Yule Mugalu sio mtu mzuri. Lile ni jini. Yaani lile ni jini. Ukitaka kulizungumzia hilo, mimi mwenyewe ndo naona AKA yake. Si unaona body lilivyopanda juu? Yule mtu hatari.
AK yake ni
AK yake body balance, body fitness. Yaani kwamba mpira ukifika kwake unatii amri. Hicho ndo nachopenda kumwambia Mugalu, tunakupenda sana. Endelea kubaki Simba tupate kula vitu vizuri.
bana, kama swali langu la kizushi, kama atacheza mchezo ujao tutegemee namna gani? Vipi Yanga wanaweza kalala?
Yanga anakufa tatu kwanza.
Yanga
Anakufa tatu. Hilo nisiache kuongea. Yanga Kigoma anakufa goli tatu. Hiyo haina ubishi.
bana, nini kinachopelekea kusema mnajiamini kiasi?
Tunajiamini kwa sababu kwanza mechi hapa tulicheza kizembe. Kwa hiyo kule tutaenda tushajirekebisha na makosa ambayo kocha alishawaambia wachezaji, na maana kule tutaenda kupigana juu kufa jihadi. Na pia tunamlinda msemaji wetu mkuu Manara alishasema timu ikifungwa kule atajiuzuru.
Mzee Mpili tumeshamweka huko kwenye begi.
Kwa hiyo sisi hatutaki nini msemaji wetu ajiuzuru. Ina maana kule goli zizalika nyingi sana.
Asante sana mwanangu.
Shukrani sana.
Unasema mzee Mpili
Huyu hapa huyu. Yaani tumemweka humu kwenye begi humu.
humo ndo kuna nini?
Yaani dawa yake ya mzee Mpili tayari tumeshamaliza. Kazi yote tumeshamaliza. Kigoma kila kitu mambo safi.
Kwa hiyo yeye alivyosema anatangulia.
Anaongea tu. Bado yupo Ikwiriri huko. Bado yupo Ikwiriri.
Lakini ukiachana na mzee Mpili tu, kuna mama mmoja amejitokeza anaitwa Mama Mpili ambaye yuko Kigoma, amewaambia nyinyi mje tu, shughuli mtakuja kukutana nayo hapo hapo.
Hana maneno babu, hana maneno. Simba hatuna maneno sana kwenye vyombo vya habari, lakini ndo kama hivyo yani. Tumeshamaliza. Hili begi ndo kila kitu.
Bana, neno lako lolote kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba watembee kifua mbele. Ubingwa tayari wetu, tunaenda kuchukua ubingwa mwingine huko Kigoma mwisho wa reli.
Poa.
Haya.
Mwanangu tuzungumze hapa. Mwanangu inakuwaje?
Safi tu sijui.
Fresh, dakika 90 za Simba dhidi ya KMC. Simba amefanikiwa kushinda goli 2-0. Kwanza wewe unauzungumzaje mchezo huu wa leo?
Mchezo wa leo ni mzuri na mchezo wa leo ni kwa ni lazima tushinde kwa sababu kwanza mashabiki wa Simba tulikuwa na huzuni kufungwa na Yanga. Ile ni huzuni ambayo haitofutika kwa sababu inaandikwa kwenye historia, tumefungwa mbele ya rais wetu. Kwa hiyo mchezo wa leo ni kwa ni lazima tushinde. Haina sababu yoyote. Kwa hiyo mchezo amecheza vizuri wachezaji na Mugalu katujitahidi kashinda magoli mawili. Na Mugalu kwa michezo mitatu iliyobaki huenda akawa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania kama atapata nafasi ya kucheza. Kwa ninavyomuona mimi anaweza kuwa mfungaji bora ligi kuu ya Tanzania.
Brother, kuna Prince Dube ujue naye anafanya balaa lake huko Azam.
Prince Dube tunafanisha na Boko tu wako sasa na Boko. Sasa angalia leo Mugalu kaingia nafasi ngapi kapata? Kapata nafasi tatu, goli moja limekataliwa. Kwa hiyo mimi nina uhakika Mugalu kama atacheza game zote tatu zilizobaki anaweza kuwa mfungaji bora ligi kuu mwaka huu.
Bana, kwenye dakika 90 hizi ulizoona, nyinyi kama Simba mnadhani mlikuwa bora kwenye eneo gani?
Sisi kama Simba tulikuwa bora kwanza ni kikosi chote kizima kuanzia namba 1 mabeki mpaka mbele. Wote ni bora, lakini kama tunavyojua mchezaji mmoja mmoja ni bora zaidi Simba. Kwa hiyo kila mmoja unavyolinganisha mmoja mmoja ndio unapata kikosi chote kamili. Kama wote unajua kama kikosi chote kamili kiko bora, sio mchezaji mmoja. Ila kikosi chote kamili kipo bora kama bora zaidi.
Bana, tukirudi baada ya mchezo huu, mchezo unaofuata ni mchezo wa Coastal Union. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, matarajio yenu kwenye mchezo wa Coastal Union, kwa sababu kama mtafanikiwa kupata matokeo ndo mtakuwa mnatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara rasmi.
Sisi mpaka sasa wanashajitangaza kuwa mabingwa, kwa sababu hata Yanga akishinda sisi tukifungwa hawezi kufikia magoli tulionayo sisi. Hata wao washinde michezo yote miwili iliyobaki sisi tufungwe, hawezi kufikia magoli ambayo tunayo sisi. Kwa hiyo Simba sasa tunajua ni mabingwa 2021 22. Hatuna wasiwasi na ubingwa mpaka sasa hivi.
Bana, mchezo wa ngao ya FA finali wa FA finali dhidi ya Yanga. Bana, Yanga wanawaambia nyinyi kama mmekomaa kwenye ligi, sisi tunaenda kuwafunga na kwenye FA.
FA kutufunga bwana. Mege mliopita kwanza ni vichwa vya Yanga kutokana na mambo niloweka, lakini FA mimi nakuhakikisha Yanga haiwezi kutufunga mara mbili mfululizo. Na mimi Yanga akinifunga tena mara mbili mfululizo, anavaa jezi ya Yanga wiki nzima. Dabi nilivaa jezi ya Yanga siku mbili, ila
Bana, hao wanakusikia huko.
dabi nilivaa jezi ya Yanga siku mbili.
Wanakutazama.
Ila hii hapa nakwambia navaa jezi ya Yanga wiki navaa jezi ya Yanga wiki nzima. Na ushahidi hapa nilivaa jezi ya Yanga mimi siku mbili mfululizo kwa mashabiki wangu wapinzani wa Yanga Afrika. Walinivisha jezi ya Yanga na nikavaa na uzi ulinipendeza, lakini sio sipendi Yanga. Hii hapa jezi yao walinivisha siku mbili mfululizo nilivaa.
Sasa sio umehamia Yanga wewe?
Mimi siwezi kuhamia Yanga mpaka baba afufuke.
Yeah?
Yaani Yanga siamini mpaka hata afufuke bibi yangu alinizaa mimi, alinizaa mama. Siwezi kuhamia Yanga.
Bana, neno lako lolote kwa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Mashabiki wa Simba mimi napenda kuambia tusipende kuwalaumu makocha, wala tusipende kuwalaumu wachezaji, wala tusipende kuwalaumu benchi la ufundi. Timu inapambana kwa ajili ya klabu, timu inapambana kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo tunapopata matokeo mabovu, tusiwe tunalaumu mara kocha, mara wachezaji, wachezaji ndio wale wale na kocha ndio yule yule. Kwa hiyo hakuna kitu cha kulaumiana jamani. Mchezo hatuchezi na walemavu sisi, wala hatuchezi na wanawake. Tunacheza na wanaume wenzetu. Matokeo yote tunayopata tunatakiwa tufurahie, tusichukie. Haya mambo yalikuwa zamani, sio tena sasa hivi.
Hapo hapo.
Nashukuru.